ICC Media, bring life to Christ.
Habari. Bwana hupendezwa sana na uimbaji. Bwana hupendezwa sana na uimbaji. Nafikiri leo hii tumepata nafasi kubwa sana ya kumwimbia Bwana. Tumesikia kwaya mbalimbali, lakini pamoja na waimbaji binafsi. Hicho ndicho Bwana anachopendezwa nacho, uimbaji. Na tunapoimba ikumbukwe kwamba hatumwimbii mchungaji wala hatujifurahishi, tunamwimbia Mungu mwenyewe, na ndiye aliyetoa maana yake maelekezo kwamba yeye anaketi katikati ya sifa. Kwa hiyo unapoimba kuanzia wanakwaya wote, jua unamwimbia Mungu. Lakini mimi pia ningependa nitoe ushauri. Kuna waimbaji wengi tunaona waimbaji binafsi hapa, kina Masanja, si kina nani, wanaimba vizuri sana na wanamtukuza Mungu vizuri. Lakini ningeomba kitu kimoja kwa wale ambao mpo hapa hapa, kwa waimbaji binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vema mkajiunga na Revival. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Revival ndio kwaya kuu ya kanisa hili. Sasa mkipita mkawa mnatokea humo mkajiunga huko, na tunaomba mwenyekiti mwakaribishe sana waimbaji hao, ni vipaji vizuri. Maanake mkitokea huko, maanake kule kuna maombi, kule kuna mafundisho, kwa hiyo mtakulia uimbaji ulio mzuri, tofauti na kwamba unajifungia, unatunga wimbo kwa Roho Mtakatifu anakuongoza, unakuja unaimba, lakini sasa unakuwa kama unajisimamia peke yako peke yako. Hebu jaribuni ambao mna nafasi, muingie huko kwenye Revival. Na kwa nini nasema muingie? Tumeona waimbaji wengi wapo waliovuma, walipovuma kweli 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 kweli, wakaenda wengine walitokea Mbeya hapa hapa, wengine wakatoka Tabora, wengine Kigoma, wengine wapi, wakazama Dar es Salaam. Tulipokuja kutega sikio tukasema, oh, yule mwimbaji amezaa na promota wa Kongo. Hey. Kwa hiyo sasa, ili tuepushe haya, mara producer, sijui producer wa Mozambique, sijui producer wa South Africa, alipoenda South Africa kwenye tamasha huko huko, tamasha likawa tamasha. Lakini kama utalelewa hapa kutokea Revival, nina uhakika hayo hayatakupata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa tuna muda mfupi sana, kwa nini tumwimbie Mungu? Kwa nini tumwimbie Mungu? Tumesema Bwana hupendezwa sana na uimbaji, lakini sasa kwa nini tumwimbie Mungu? Moja, uimbaji unaondoa vifungo. Yaani unapoimba, vijana jiandaeni mnisomee, mtasoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 24 hadi wa 26. Mmoja atafuta hapo Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 24 hadi wa 26. Kwa nini tumwimbie Mungu? Tuna uimbaji unaondoa vifungo. Kumbe tunapomwimbia Mungu vifungo vinaondoka. Yaani vingine sio mpaka ukemee. Ukishakaa ukaimba mbele za Bwana, matatizo mengine yanaondoka. Hebu soma twende hapo. Aliyepata?
Matendo 16 mstari wa 24.
Ndiyo.
Naye akiisha kupata amri hii Naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini ilipokuwa karibu usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisa, na mara hiyo milango ikafunguliwa, vifungo vya wote Akalegezwa, na yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alivuta upanga akataka kujiua.
Amina. Nao walipokuwa wakimsifu Mungu Paulo na Sila, yaani zile sifa zilifanya mpaka yale makufuli ya gerezani yakafunguka. Jamani, mnayajua makufuli ya gerezani, lakini sio ile Solex unayowekaga kwa ajili ya kuwatisha vibaka. Sikale ka Solex unapokafungaga kale, yani kale hakazuii mwizi, ila huwa kanamtambulisha mwizi kwamba huyu mwenyewe nyumba hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Yale makufuli unaweza ukalipima likafika mpaka kilo 4, lakini kwa sifa na nyimbo za kina Paulo yale yakaachia. Sasa tunachoomba tuwe waimbaji. Revival, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mimi nakumbuka enzi zile, hata kule duniani kule nako wanaimba. Mi wakati tunakuwa enzi zile ilikuwepo miziki ya kidunia. Enzi zile tulikuwa na wale wasanii wa Kongomani wale, tuko shule ya msingi tulikuwa tukitoka tunaenda kucheza kina harusi mabele. Yaani ilikuwa ukifika ukianza kucheza unacheza kweli. Yani alikuwepo na mwingine alikuwa anaitwa sijui Jenerali Koffi Olomide. Sasa kwa wale wa Faransa wanaita General Koffi Olomide. Yaani unacheza ilikuwa mpaka unaanguka chini, unatoa na machozi, anachosema baba. Sasa hata kule, hata usipocheza hapo, usipomwimbia Mungu, hata kule wanakusubiri. Kule ndio kubaya. Tulikuwa tukienda unacheza, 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 kuwete, kuwete, mpaka unakuwa mfupi. Waga nahisi mpaka hiyo muziki nilicheza, naona Mungu akasema ufupike moja, mpaka leo sijarefuka. Tukaga tunatuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kwa huku tunamwimbia Mungu, huku tunamwimbia Mungu. Tena mimi ningefurahi revival kama anavyosemaga baba ijae hapa, watu karibuni 50, karibuni 100 wanajaa hapa. Sasa kuna changamoto nyingi. Kuna wengine unakuta wadada alikuwa vizuri tu anaimba vizuri na kweli mwimbie dada ukiwa bado huko hivi majukumu ni machache. Wengine akishajifungua tu basi na uimbaji ndio umeishia hapo. Ukimgusa mtoto analia. Ukiweza sasa kama mtoto analia anakukwamisha usiimbe, tuombe basi mapenzi ya Mungu yatimie. Haleluya! Kwa hiyo sasa tuwe waimbaji, tumwimbie Mungu, jiungeni kwenye vijana. Sasa hivi mna gumu, yani kwanza ngoja niwaambie, dunia mnayoishi saizi nyewe wanafunzi, hii ni artificial. Haiko dunia ya namna hiyo. Yani unapewa knowledge bure. Sawa, yani unaingia darasani anakupa mtu ujuzi bure, alafu anakupa na hela bure. Ulishawahi kuiona wapi hiyo? Sasa kipindi hiki ambacho una boom na knowledge unapewa, majukumu hakuna, hebu ingieni revival jamani. Ingieni revival. Huko mbeleni huko ni kugumu. Yaani ukigeuka huku, kwa mfano nyewe vijana, ukigeuka huku wameshapiga simu nyumbani, tunahitaji mbolea, hujakaa sawa huku, sijui katoto kamefanyaje huku, ada utamwimbia Mungu? So tabaki tu hao, unajua mimi sasa hivi mambo ni mengi. Na nyewe kina binti, kabla hujaolewa, hebu anza kumwimbia Mungu saizi. Huko mbeleni ni kugumu. Unaweza ukaingia sehemu ile jamaa halieleweki. Siku ya Jumapili unakula na makofi kidogo, utaimba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ndio muda wenyewe wa kumwimbia Mungu. Basi naenda kumalizia uimbaji namba 2. Uimbaji unaleta furaha ya roho na mwili. Yaani unapomwimbia Mungu huwa tunapata furaha ya roho na mwili. Hivi wale waimbaji unaonaje unavyoimba hapa mbele? Yaani si unajisikia yani ile furaha mpaka yani unaona wewe mwenyewe kwanza unafarijika, hata kama kulikuwa kichwa kana umauma, unaona kabisa unaelekea kupata uponyaji. Hapo tutasoma Zaburi ya 117 na mstari wa kwanza. Uimbaji unaleta furaha ya roho na mwili.
Nisome.
Soma.
Anasema Zaburi ya 117. Haleluya. Enyi mataifa yote mtukuzeni Bwana, enyi watu wote mhimidini, maana fadhili zake kwetu
Bwana anasema ni vyema kumwimbia Mungu. Kwa hiyo hili tumeagizwa, kwapendeza kumwimbia Mungu, kusifu ni kuzuri sana jamani, yaani kumwimbia Mungu ni kuzuri. Yaani usije ukafikiri unavyoimba hapa labda unapoteza wakati. Mimi ngoja niwaambie, kuna siku moja wakasema vyombo vya dola vilikuwa vinamtafuta mtu fulani, wakasema yuko kwenye ukumbi wa starehe mojawapo, kulikuwa mkoa fulani. Sasa wakasema miongoni mwa watu tukienda watakaoingia mle kumwangalia kama yule bwana yumo. Mimi nikapendekezwa jamani, nikaingia kwenye ule ukumbi nyie, zile kumbi za disco zile. Nikaingia nilipoingia mle hapa sioga, tunasema jamani, tupige makofi basi tuchangamke. Yaani kule nikakuta ile disco limepigwa na yaani kila mtu yuko busy. Mwingine nikamkuta dada mmoja, yaani yeye kabaki na ki blouse alafu ana bukta, yaani viatu amecheza, yaani anacheza lile jasho linatiririka, alafu hana viatu. Yuko yaani hali ilikuwa ni mbaya. Nikasema hivi ndio hivi, hana muda. Yule mwingine sasa ndio akanichangaza kabisa. Yeye nilimkuta katulia, mziki ule unapigwa alaji, yeye yani anasikitika mpaka analia. Nikasema jamani, hivi huku ndio huko? Alafu hakuna anayemwangalia mwenzake, kila mtu yuko busy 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 kweli kweli. Mwingine sasa yeye alikuwa anaondoka na muondoko kama kilema. Nikasema ndio iko hivi. Watu wako busy. Mwingine sasa alicheza, alipocheza akaruka juu, akaja akaanguka, akaanza kupiga yowe, akaanza kulia. Mziki ya kidunia hii. Sasa tumeenda, bahati nzuri tukamwona yule pale, nikafika nikamwambia jamani, yuko pale nje, sasa mnaoshughulika na hayo mambo. Wakaingia. Nilipokuja kutoka pale, kwa nini mbona wanalia? Tulikuwa na vijana wakasema, yani unasikia, ngoja sasa tukwambie. Yaani ukimwona anacheza mpaka analia, yani yale ni yale mafeeling yale, yani mafeeling ya ile song yenyewe, yani inakutoa inakupeleka kwenye mafeeling. Yani mpaka unaona hii dunia, yani hii dunia ni ya kwako yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo mafeeling, kwa nini sisi hapa tusiyafanyie revival? Bwana Yesu asifiwe. Hayo mafeeling sasa tuyalete hapa, tujae kwenye revival. Nimewapigia kampeni sana revival, lakini ngoja na nyinyi niwachemkie kidogo. Kuna sehemu zingine watakapoanza kujiunga, najua Mungu atawaleta na revival itajaa, lakini punguzeni masharti. Alafu kuna uwezekano, nilienda kuna sehemu, kuna kwaya sehemu fulani, wakaja walipofika wale wageni wakakaweka kadada kamoja kusolo, kakasolo, utukufu wa Mungu ukashuka. Sasa katikati ya ile kwaya, ile nafasi alikuwepo mama anayesoro. Kalipo solo, utukufu ukashuka. Uliposhuka yule mama akajisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kalipofika kale kadada siku nyingine, amefika tu ile pa, Bwana Yesu asifiwe mama. Amina. Alafu hukuja kwenye zoezi. Alafu unajua huna sare wewe. Sisi yakawa mashambulizi. Lakini mimi naijua revival huwa inapokea watu kwa upendo. Kwa hiyo watakaokuja wakaribisheni kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna swala la sare, wamekuja wanafunzi, zungumza naye kwa utaratibu kwamba mtumishi wa Mungu, kweli kwenye kwaya hii waga tuna sare, lakini tunajua kuna bumu. Bumu likitoka, hebu kashone kasare. Wewe utapendeza. Kajitahidi tahidi. Hivi huyo hata kuja huyo. Lakini akishafika alafu nasikia bumu limetoka, alafu sare hujashona na bado unatusumbua hapa nyumbani na kwenye kwaya hapa unasumbua sumbua tu. Yaani sisi ndio haka tutakaji watu wa namna hii. Atarudi. Jamani, ukarimu ni mzuri. Mimi ngoja niwaambie, kuna siku nilienda kwa mzee wangu, tukaenda na mke wangu, tumefika pale. Jamani, hapana, ukarimu. Kuna Watu wakarimu, yani kuna watu wanajua kukaribisha. Tulipofika pale tukateremka kwenye gari ya mzee wangu, kufika tukamkuta mama Lwalo. Alipofika tu, jamani, hii kama muujiza, wanangu ni nyie. Akigeuka huku mara tumeletewa karanga, bado wakaja ukatengwa ugali, karibu mle, huu ni wa kwenu tu. Wewe mzee wa kanisa, pakua mboga. Sasa mimi ukishasema pakua mboga, sisi Wasukuma naweza nikahamisha zote. Kumbe Wanyakyusa kwamba pakua mboga sio umalize. Sasa wewe pakua mboga, nikapiga ya kwanza. Nilipotaka kurudia ya pili, nikamwangalia machoni, nikaona kanuna, nikajua hii haihitaji kurudia hii. Lakini alivyo, yani muda wote anaongea jamani, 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 karibuni sana, karibuni sana. Tuliporudi kesho yake asubuhi kuliko kucheza hivi hivi, leo hatuendi kwa mama Lwako tena. Akaniambia kwa hiyo sasa mtu ukimkaribisha kwa upendo vizuri, mkawakaribisha vizuri vijana wageni mbalimbali kwenye kwaya, watakaa, mnawafariji vizuri, mnawafuatilia vizuri, na halafu wako kweli. Kuna wengine watang'ang'ana, kwa mfano kama mimi naweza nikang'ang'ana kwaya, lakini sauti ni ya 16, alafu nang'ang'ana niweke, mnatuweka weka, mnaweka huko nyuma kwamba wewe kwa step zako hizi unazoendaga ugege ugege, kaa huko kwa nyuma, mnaenda nao. Baada ya hapo kwaya hapa itajaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa kumalizia jamani, na muda wangu umeshaisha, nilikuwa na dakika 20 tu chache. Kwa kumalizia tu kwamba uimbaji pia unagusa roho ya Mungu. Andika ya mwisho hiyo, uimbaji unagusa roho ya Mungu. Hiyo hatutasoma, ni Ufunuo. Andika Ufunuo sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 11. Uimbaji unagusa roho ya Mungu. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 11. Hapa kuna wale wazee 24 ambao nao walimwimbia Mungu na wanaendelea kumwimbia Mungu na wala hawachoki. Jamani, katika huduma ambayo haikomi ni pamoja na uimbaji. Hivyo Bwana anapenda sana kuimbiwa nyimbo za sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi, nirudi kidogo, mimi ndio mshauri wa vijana. Wanafunzi, jiungeni na uimbaji. Msipojiunga na uimbaji, mtakwenda kwenye Bongo Flava. Maanake saizi dunia ziko, yani maanake ukikosa kwa Mungu unaingia kwenye Bongo Flava. Maanake imeshaenea na sehemu zote inapigwa. Siku moja mimi nimepanda bajaji mpaka nikashangaa, vijana kabisa nimeingia mle wanasema, ila jamani saizi hii dunia, wakaweka mziki kwenye ile bajaji yao. Baada ya hapo akasema, ila bwana, hii dunia sasa hivi wa kwanza ni mziki, wa pili mpira, alafu ndio anafuatia Mungu. Ungekuwa wewe kwenye bajaji ungewaambia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanakwambia mziki wao ndio wanaona ndio wa kwanza. Kwa sasa hata sisi wenyewe vijana tusipoingia huku kwenye uimbaji, tutaishia kwenye Bongo Flava. Tutaishia kwenye Bongo Flava. Si tayari nako kuna nyimbo. Baada ya hapo ukishaenda huko kwenye Bongo Flava ndio unaenda kuishia na huko huko. Yo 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 yo. Baada ya hapo eti mwanangu anachanika mistari siku hizi huyu jamaa. Unachanika mistari. Mistari tunachanika kwa Yesu. Acha njoo huku kwenye uimbaji. Hata mkiwa kwenye discussion, nyie mliokoka mmeshafanya discussion yenu vizuri, mmechoka, hebu basi mnaweka hata kamziki ka injili. Dada Mwalimu, hebu njoo. Ningekuwepo mkurugenzi wa chukua na hivi viti viwili. Ngoja niwaonyeshe discussion zetu sasa. Baba, ngoja uone discussion za vijana. Hapa. Hey. Sasa mnapokuwa kwenye discussion, hebu kaa. Mnapokuwa kwenye discussion, iko hivi kwa vijana sasa, hebu weka hivi hapo. Yaani nataka ni muone kuna wengine wanavyozamia kwenye Bongo Flava kupitia discussion. Huna nguvu ya Mungu, huna maombi.
Iko hivi. Wewe nitakapoanza discussion, wewe utakuwa unasema tu yes. Hii ndio discussion sasa ya sisi wanafunzi wa vyuo. Yes, x is equal to 2. Sasa hii ndio
Yes.
Binary and binary equal to Oh.
Yes.
Sasa naona kama tumechoka. Hebu ngoja. Sister, hebu sikiliza hii ngoma hii. Nashika sasa. Hii ngoma unaisikia hii? Iko vizuri Yaani hapa alichanika, waliungana J Mo wakaungana sijui na Alikiba sijui na nani, unaionaje?
Sana. Sea sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndivyo yalivyo. Mko kwenye discussion mnaweka mpaka na Bongo Flava. Umeshasahau kabisa material kweli yanatiririka, lakini mwisho wa siku unaenda kuishia sijui nani, sijui Michael Jackson. Acheni, njoni hapa tumwimbie Mungu. Uimbaji ndio mzuri, lakini kwa kumalizia, hata watu wanapokata roho, si tunaogopa kufa? Hakikisha, yaani nakwambia hivi, tunapokata roho, mimi nishawahi kwenda hospitalini huko, nilikuwa namlinda mhalifu mmoja. Jamani, watu wanakufa tofauti tofauti. Kuna mtu yani mpaka wewe mwenyewe unajiuliza, hivi huyu anaenda mbinguni au amefanyaje? Yani anaruka kwenye kile kitanda, wanakuja
Hapo sio mbinguni.
Yaani mpaka inafika hatua nesi anafika anasema kwa huyu anasema naomba mnisaidie wanaume, mnaenda mnashikilia, lakini bado shughuli ni ya kutosha. Yeye ni wanakuja. Sasa ataimba nini? Lakini wateule sasa, wateule wanapokufa anakata roho mpaka raha, yaani kwanza hana vurugu, lakini amejaa nyimbo. Na niwaambie kabisa, aliye mtakatifu hatua ya mwisho kabisa kukata roho. Kuna wakati mwingine huwaga tufanye maombi, huwaga ni nyimbo tu, kama umewashuhudia. Huwa mara nyingi mtu anaimba nyimbo tu. Nikungojapo chini Bwana, nakwenda kaburini, nipapo mbinguni, na kuona enzini, roho yangu na iwe Bwana raha ni mwako. Nenda kukuta mtu kanyoka. Sasa hujui hata nyimbo moja. Kweli umeokoka, hata wimbo mmoja hujui. Utaimba nini siku ya mwisho? Hujui chochote. Yaani kwenye revival haupo, si haupo, popote haupo. Sasa utaimba nini? Si ndio utadania sasa hiyo. Kichwa kama ngumi nakupenda tu. Kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mjiunge na uimbaji. Mtu unakuta kuna bibi mmoja alinifurahisha, niko Sumbawanga. Yaani anaelekea mwishoni kabisa kukata roho. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kuona Mwokozi kwanza, nitamjua